Kivuli kina siri kubwa, usishangae kinakufata kila ukitembea ya dunia.
Mjape, huu sio muda wa kulaumiana na wala huu sio muda wa kumtafuta mchawi nani. Kikubwa tukae tujadili, tujue jinsi gani tunatoka kwenye huu msitu.
Chai, unachokizungumza unakisikia kweli? Yaani hicho unachokizungumza wewe unakisikia kweli katika masikio yako? Huu tuna muda gani? Yaani tuna muda gani toka tuingie katika msitu hatujatoka mpaka dakika hii? Tuna muda gani? Mauzauza tunakutana naye mauzauza kibao.
Mimi sitaki kuamini kwamba tumeshindwa kutoka kwenye huu msitu, ila kwa vile tu hujafungua moyo wako, fungua moyo wako na imani tutoka kwenye huu msitu.
Poa Chai.
Kivuli, oh, kivuli, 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 kivuli.
Vipi shehe, niliona simu yako ulinipigia kwa sijui kuwa na shida gani?
Ni kweli ndugu yangu, nilikupigia, lakini bwana, naomba tukufundishe jambo moja. Ule jambo la mkopo hapo tuliongelea ndugu yangu, kwa kweli naomba tulishie hapo.
Nitisha, kwa nini? Mbona ghafla?
Kweli ghafla, lakini mke wangu amepona.
Kapona vipi? Wakati umeniambia mke wako yupo mahututi.
Ya bwana Mungu. Hata mimi nilishangaa kwa nini mke wangu yupo katika hali kama hiyo. Alikuja ghafla akabadilika akawa yaani mtu kachangamka. Akati alikuwa anagulia tumbo pale muda ule. Mara akampelekea maji ya kunywa. Lakini neema tu ya Mungu kama tukumponya mke wangu. Kuna shukuru ndugu yangu kwa wema ulionifanyia. Kapona mke wangu.
Basi haina shida kwa sababu kunishaanza process inabidi tusitishe afu mambo mengine ndio sawa.
Ah, haina shida. Ila kakangu, Mungu akujalie kwa kweli. Kwa bwana, nakutakia jioni njema ndugu. Kwaga.
Haya, karibu sana.
Ah.
Nimekuwa kivuli, sioni picha yangu yamewasifu.
Nilikwambia mjukuu wangu, siku zote mbio za sakafuni kuishia ukingoni, kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Sasa leo nimekukamata.
Mzee, mimi nimekosa nini mzee?
Mzee, mimi nimekuzani kwa mimi sikujui kwanza. Kwani uko wapi uliponileta mzee?
Ina maana siku hizi umeshakuwa nyumbu, unajifanya kujisaulisha ili tena unitoroke mara ya pili. Utoroki ng'o.
Mzee, mimi naomba uniache. Mzee, naomba uniache nirudi nyumbani mzee, mimi sikujui. Naomba uniache mimi nirudi nyumbani.
Yaani unataka kujifanya tena, sio unataka tena unitoroke. Hapa nimeshakukamata na adhabu yako huwezi kutoka hapa msituni mpaka siku mimi nitakaorudi kukuchukua. Niacha kwanza nimalize masuala yangu hapa duniani.
Yeah. Ningalikuwa na uwezo, ningerudisha siku nyuma, ningejua kesho yangu mimi. Kila siku ya juma nipo msitu ninahangaika, mbele kisa sioni pa kupita. Dunia fumbo fumbo, maisha ni fumbo, na kuomba Mungu na malaika wanilinde nisije fadhaika. Nilifata mikumbo mikumbo, nilifata mikumbo. Ah, nimekuwa kama kivuli kivuli, maisha yangu wa sifuri sufuri. Mungu Baba nione nateseka mie.
Habari yako?
Ah, salama tu kiongozi.
Wewe ni mjomba wake na mama?
Ndio mimi bila shaka.
Tafadhali naomba umuone mjomba wako. Mwambie kitu anachonifanyia sio kitu kizuri. Kiukweli sijakipenda hata kidogo. Mwambie aache kufuatilia masuala ya watu. Kiukweli sidhani kama unalitambua hilo jambo.
Jambo gani? Maanake huyo Lama unamzungumzia wewe, mimi ndo namtafuta. Yaani nakwambia hapa nimechanganyikiwa kwa sababu namtafuta yeye. Yuko wapi kwanza kiongozi?
Mimi sio jukumu langu kujua yeye yuko wapi. Hilo ni jukumu lako wewe. Kiukweli naomba mtahadharishe sana. Mwambie kitu cha kumfanya ni kitu kibaya sana. Hacha kuja kutegemea. Naomba mtahadharishe kama mjomba wake wewe.
Yaani huyu mtoto yani nilijua tu atakuwa kashaharibu na ndio maana hajatokea mtaani. Hajatokea mpaka leo nyumbani unavyoona hapa kiongozi yani. Twende, twende. Yuko wapi kwani?
Sina sehemu yoyote ya kwenda mimi na wewe. Kitu ninachokuomba ni kitu kimoja tu. Jaribu kuongea na mjomba wako. Na chochote kitakachomkuta msije mkanilaumu. Naamini ushanielewa.
Nimekuwa kivuli, sioni picha yangu, yani wa sifuri, naokoa roho.
So mkosi gani? Eh? Kwa sababu mtu unakaa unamtafuta masiku yanaenda, yani mtu ulali uli vizuri kwa sababu mtoto tu wa mtu fulani, unaogopa kitu fulani kisije kikakukuta, nikaenda mimi serikalini nikapelekwa. Eh? Alafu tena unakuja tena unapata mabaraka kama hayati, sijui kamfanya nini tena mzee watu. Si na ndio maana nahisi aje nyumbani kwa sababu kashaharibu yani huyo.
Kivuli, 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 oh kivuli, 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 oh kivuli, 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 oh kivuli. Dunia inanifunza, dunia inaniandama, dunia imenifunga, sioni mbele, sioni nyuma, japo naona kiza.
Hii sehemu hii ina wanawake wazuri. Angalia huyu dada anakuja. Huyu lazima nimsubiri hapa. Dada, dada, dada. Samahani.
Mimi
Dada, habari?
salama baba, shikamoo.
Haina haja ya shikamoo. Haina shikamoo. Kwanza unaitwa nani?
Mimi nani? Naitwa Tete.
Naitwa Tete.
Mm.
Tete. Kwanza nimevutiwa sana na wewe.
Umevutiwa na nini?
Nataka mimi nikuoe.
Ama mimi ukiniangalia kabisa hivi, mimi
Ndio nilivyokuona kutoka kule.
Ah, we baba. Mbona mbaya hivyo we baba we? Hata kuniharibia mimi siku mapema iharibike eh. Mimi kweli wakunitongoza na wewe, wewe wakuniambia utakunioa mimi, wewe utakunioa mimi. Mimi mtoto wa 2000, mimi sasa na mjukuu wako. Ah, mzee shika adabu yako bwana. Mbona utakuniharibia siku lakini? Yaani mtu nyota ikifa jamani. Ndio kusema nyota yangu mimi imefifia kiasi hiki natongozwa na watu ambao sio rika langu. Mimi niolewe na wewe? Jamani.
Siwe ni mwanamke lakini.
Mwanamke sawa, sijakataa, lakini mimi sio rika lako mzee. Mbona kuning'ang'aniza vitu ambavyo mimi asiviwezi? Mimi mtoto. Ah, acheka.
Ah, mimi bwana sijawahi kushindwa jambo lolote.
Uje kushindwa jambo?
Nifuate.
Eh?
Nifuate.
Kivuli kina siri kubwa, usishangae kinakufuata kila ukitembea.
Handsome.
Ya dunia kuna makubwa, kuna wabaya wanakufata kila unapotembea. Kivuli, kivuli, kivuli. Kivuli, oh, kivuli, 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 kivuli.
Jamani, binadamu watamu namna hii, siwezi nikawaacha mimi.
Ama. Ha! Nimebakwa.
Kivuli.